Gospel Fest.
Karibu upokee muujiza na uponyaji katika kanisa la Shama Restoration
Nasema hapo hapo ndipo utafanikiwa.
linaloongozwa na mchungaji Ikupa Alexander pamoja na mtume na nabii Alexander. Huduma inapatikana jijini Arusha, Tanzania, Silent ya juu karibu na Freedom Lodge. Ratiba za ibada katikati ni mara tatu kwa wiki, ambazo ni Jumanne kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni, mafundisho ya kibiblia. Pia kila siku za Alhamis kuna ushauri na maombezi na kuonana na mtumishi kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri, na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 hadi saa 12 kamili jioni, maombi ya vita. Huku siku ya Jumapili ni ibada kuu, huduma za maombezi, ushauri juu ya muujiza wako na kukombolewa kutoka katika nguvu za giza, inayoanza saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana.
Sema leo.
Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kufika kanisani, piga simu nambari 0753297601. Shama Restoration ni mwaka wa kuvuka mipaka. Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 3.
Kama jinsi Musa alipopasua bahari ya Shamu, na mimi napasua hayo matatizo yako, upite katikati, upite katikati ya yale matatizo, upite katikati, upenye kirahisi, kwa maana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Pita katikati, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
Unabii ulitoka kwa ajili ya ajali. Baba aliniambia kuna ajali, lakini sio wewe, ni ndugu yako. Kwa hiyo wifi yangu aliniambia siku ya Jumatano alikosokoswa na gari, na namshukuru Mungu kwa yote hayo.
Amen. Mungu amemponya. Haleluya. Unabii ulitoka kwamba kuna ajali, lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu alitii maneno ya manabii na akaomba, Mungu amemwepushia na ajali kwa wifi yake. Haleluya. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ushuhuda unaofuata, kwa majina unaitwa nani na Mungu amefanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tumaini Ezekieli. Namshukuru Mungu sana kwa yale aliyoyatenda. Siku ya Jumanne tulikuwa tumekuja kwenye maombi hapa, tukaambiwa tuachilie wale tuliowabeba rohoni.
Siku ya Jumanne.
Ndiyo.
Amen.
Basi tulipoomba kweli tukaachilia, tukaomba msamaha, nikarudi. Siku ya Jumatano usiku nikalala, nikakuta mtu ananikimbia. Siku ya Ijumaa kweli hakika nilitaka kumsalimia huyo mtu akakimbia, akasema namuogopa sana kwa sababu mimi nilimfanyia makosa lakini yeye amesamehe. Nikasema Mungu, hakika kwenye msamaha kuna jambo kubwa sana.
Amen. Mungu ametenda, amesamehe wale ambao walikuwa hapo moyoni mwake. Ilikuwa ni Jumanne nzuri sana. Haleluya. Wangapi walikuwepo? Nafikiri mpaka miili imeanza kuja sasa. Haleluya. Kwa sababu unapobeba watu moyoni na miili inakauka. Sasa naona tumeanza kunawili kidogo. Amen. Jiachilie mbele za Bwana, maana nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Ribo sheberena makoria. Basekete koria masheberena.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni,
Baba, Wanajazwa tayari. Background keseria bobosh eseketeleba osikateleba ose. Holy, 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 holy is Kariba. Thank you. Tusala. Tunakushangilia kwa makofi ewe Bwana. Tunakutukuza kwa makofi ewe Jehova. Tunakutukuza kwa makofi. Seria bokoria bamandeleba amani. Katika jina la Yesu Kristo. Seria bakaboshereba. Hallelujah. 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 Bado unalala. Ondoka kwenye kitanda sasa, ingia kanisani. Hallelujah. Funikwa na utukufu wa Mungu. Pokea utukufu wa Mungu kwenye biashara. Pokea utukufu wa Mungu kwenye kazi. Katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Unaweza kaketi. Ibada zetu zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakariri ukasema, hey, mbona tulishasifu? Roho akisema sifuni tena, tunasifu tena. Haleluya. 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 Nina sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Amekulinda tangu Jumatatu mpaka leo Jumapili. Ninayo kila sababu ya kukushukuru wewe na kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Mpigie Mungu makofi. Nani amejiamsha mwenyewe? Inua mkono juu. Ulijiamsha mwenyewe? Haujaamshwa, umejiamsha mwenyewe. Inua mkono juu. Hakuna. Kwa hiyo wote mmeamshwa.
Amen.
Narudia swali. Nani amejiamsha mwenyewe?
Hakuna.
Hakuna. Nani amekuamsha? Mume wako? Mke wako? Shangazi?
Hapana.
Alisema huyo anachelewa kazini, mwamsheni, mwamsheni. Alikuamsha namna hiyo? Nani amekuamsha? Kama ni Bwana Yesu ungempigia makofi. Kwa Biblia yako, sema naipenda Biblia kwa maana ina maneno ya uzima.
Maneno ya uzima.
Kuanzia leo ninapokwenda kujifunza kila ahadi Iliyoko ndani ya Biblia iliyoandikwa, hiyo ahadi naipokea katika jina la Yesu.
Iliyoko ndani ya Biblia iliyoandikwa, hiyo ahadi naipokea katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, e Bwana, sema nami kupitia neno lako, kupitia mtumishi wako, useme nami katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, e Bwana, sema nami kupitia neno lako, kupitia mtumishi wako, useme nami katika jina la Yesu.
Neno lako libadilishe maisha yangu, neno lako liwe nuru na mwanga kwenye njia zangu katika jina la Yesu.
Neno lako libadilishe maisha yangu. Neno lako liwe nuru na mwanga kwenye njia zangu katika jina la Yesu.
Nguvu zote za giza, za kichawi, za kipepo zinazonizuia kulielewa neno na kulitii, kuanzia leo hizo nguvu naziteketeza kwa moto.
Nguvu zote za giza, za kichawi, za kipepo zinazonizuia kulielewa neno na kulitii, kuanzia leo hizo nguvu nateketeza kwa moto.
Holy Ghost, achia ufahamu, achia akili zangu, achia ufahamu wangu, achia mawazo yangu.
Fire! Achia, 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 achia.
Kuanzia leo ninapokwenda kujifunza neno la Mungu nitaelewa.
Amen.
Sema nitaelewa kwa jina la Yesu.
Nitaelewa kwa jina.
Amen. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Amen. Nitazungumza kwa muda mfupi sana na wewe ili tuweze kuingia kwenye maombi, alafu tutaingia kwenye maombezi, ndipo nitakuacha uende nyumbani. Amen. Lakini kwa muda ambao nazungumza, ninaomba uwe makini sana. Wapo mapepo wanapitaga wakati wanafundisha. Unakuta mtu mwingine amelipokea lile neno, lakini akishatoka pale nje lile neno linaibiwa, haendi kulitendea kazi. Wapo wengine mioyo yao ni migumu, tunapofundishwa wanasikia lakini hayaingii moyoni, yanaingia huku yanatokea upande mwingine. Amen. Wapo wengine wanapolipokea neno wanashangilia, wanafurahi.
Amen.
Wanapofurahi, misukosuko inapokuja, lile neno linakufa, halioti tena, kwa sababu ya changamoto walizokutana nazo. Mungu atupe ufahamu, uelewa wa neno lake.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi tena. Asubuhi ya leo nitazungumzia somo linalosema nguvu ya msamaha. Kila mmoja sema nguvu ya msamaha.
Nguvu ya msamaha.
Inamisha kichwa chako. Baba, nimekuja mbele zako tena. Tazama, umenichagua asubuhi ya leo, nami nakuomba e Baba, unitumie kwa jinsi upendavyo. Nisionekane tena mimi, wala mawazo yangu yasifanye kazi tena, bali roho yako wewe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Mwangalie jirani yako, muulize, unajua nguvu ya msamaha?
Unajua nguvu ya msamaha.
Mkazie macho,
Unajua nguvu ya
muulize, unajua nguvu ya msamaha?
Unajua nguvu ya msamaha.
Msamaha una nguvu sana. Msamaha unatengeneza mahali ambapo palitaka kubomoka au palikuwa pameshabomoka. Msamaha unakuja kutengeneza mahali pale. Haleluya.
Amen.
Msamaha ina nguvu mno kwa Mkristo au kwa mtu yoyote
Amen.
wa dini mbalimbali. Kwa maana mahali ambapo palitaka kuharibika, ndoa ambayo ilitaka kuvunjika, mtu anapoomba msamaha anatengeneza kwa upya.
Amen.
Je, wewe unaombaga msamaha?
Amen. Ndio.
Na wakikuomba msamaha unawasamehe? Una uhakika? Leo tutazungumzia kwa undani zaidi. Msamaha una nguvu ya ajabu. Hapo ndipo watu wengi wanateseka kwa sababu hawasamehe, na wengine hawaombi msamaha, hawataki kuomba msamaha. Mtu anayekataa kuomba msamaha ni mwenye kiburi, ana majivuno ya kwamba mimi sijamkosea, kwa nini nimuombe msamaha?
Siwezi kumwomba msamaha. Huyo yuko kwenye mtego wa shetani. Kiburi kimemfunika. Haoni ya kwamba alimkosea jirani yake, haoni ya kwamba alimkosea ndugu yake, haoni ya kwamba alimkosea mama yake. Wakati ukiangalia hali ya kawaida hawaongei. Ina maana katikati yao kuna ukuta unawazuia wao kuongea. Ule ukuta utavunjwa kwa kuombeana msamaha.
Amen.
Ndio maana nasema nguvu ya msamaha. Msamaha ulirudisha watu wengi kazini waliofukuzwa. Alipoomba msamaha akarudishwa kazini.
Amen.
Msamaha ulirudisha mahusiano yaliyokuwa yamevunjika.
Amen.
Msamaha. Tungeendelea kusema sisi hatujakosea, sijamkosea mume wangu, sijamkosea mke wangu, ina maana kiburi kimetufunika, nayo hilo ni hatari. Haleluya.
Amen.
Omba msamaha unapomkosea mwenzako.
Amen.
Usiseme kwamba hujamkosea. Omba msamaha kwa sababu yeye ameona kwamba kuna kosa. Kwa kuwa mwenzako ameona kuna kosa, kwa nini usijishushe na kumwomba msamaha ili kutafuta amani, ili kutafuta tena mahusiano yaliyokuwa yamevunjika uyarudishe tena? Kwa nini usimsamehe? Na wewe unayeomba msamaha, hakikisha unamsamehe yule anayeomba msamaha, kwa sababu amejutia kosa lake. Ndio maana msamaha, kujutia. Akishajutia ndipo anakuja, naomba mzee wa kanisa unisamehe, nimekukosea, nilikutukana, nilikuibia, nilikusengenya. Haleluya.
Amen.
Omba msamaha, na wewe unayeomba msamaha hakikisha umesamehe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, zungumza naye, mwambie hakikisha wewe unasamehe watu waliokukosea, na wewe uombe msamaha unapokosea.
Hakikisha waliokukosea unapokosea.
Tusome kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Anasemaje? Tufungulie haraka sana. Tunatakiwa kuomba msamaha. Usijigambe kwamba mimi sijamkosea. Mwingine anakuja kukuomba msamaha, unaona kabisa huyo alinikosea, alafu unamwambia hujanikosea, uko sahihi. Sio uko sahihi, hiyo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanafanyaga hivi, nisamehe fulani, anasema haujanikosea, uko sahihi, uko sahihi. Wakati mwenzako ameona alikukosea, kwa nini umwambie uko sahihi? Kwa nini usimwambie ndiyo nimekusamehe na mmemaliza? Soma, anasemaje? Umefika?
Amen. Neno la Mungu linasema
Aha. Neno linasema, pandisha maiki yake. Aha.
mkichukuliana na kusameheana,
Mkichukuliana, sikiliza ile neno kuchukuliana, shika vizuri. Sema kwa sauti, mkichu. Kanisa mpo, sema mki.
chukuliana na kusameheana,
Namba 2, na kusameheana. Umesikia? Ya kwanza imesema nini?
kuchukuliana.
Sema kwa sauti, sizungumzi na wewe, nazungumza na wewe. Amesema nini ya kwanza? Namba 2, kusameheana.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
Kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
vivyo na ninyi.
vivyo na ninyi.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Zaidi ya yote jivikeni upendo. Haleluya. Mpigeni Yesu makofi kwa ajili ya neno lake. Piga makofi, nataka makofi na vigelegele. Amesema mkichukuliana. Nikijaribu kufafanua neno kuchukuliana, ina maana kila mmoja ana makosa yake. Ina maana kila mmoja ana madhaifu yake. Utaangalia huku ni mbea, utaangalia huku jirani yako ni mnoko, ukiangalia huyu wa kushoto ni mwizi, ukiangalia huku, lakini wote mko sehemu moja. Ndio maana amesema mkichukuliana.
Kuchukuliana tu, kusameheana.
Amen.
Inawezekana yule aliyekukosea alikosea jambo kubwa, aliua hata mtoto wako. Yeye ndo sababu ya mimba yako ile kuondoka. Yeye ndo sababu ya mume wako kuondoka. Yeye ndo sababu ya maisha yako kubaki chini. Lakini Biblia imesema tuchukuliane.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie tuchukuliane.
Tuchukuliane.
Mwambie nina madhaifu yangu.
Na madhaifu yangu.
Mbona usemi? Angalia jirani yako. Ehe, macho kwa macho, macho. Mwambie nina madhaifu yangu.
Nina madhaifu yangu.
Tuchukuliane.
Tuchukuliane.
Piga Yesu makofi. Kila mtu ana madhaifu yake. Wewe utasema fulani ni mbea, kumbe na wewe ni mwizi. Unasema fulani ni mwizi, kumbe na wewe ni mchawi. Unaroga usiku. Na uliyemroga ni yule aliye na mpaka kanisa unalirogaga. Haleluya. Kwa nini tusichukuliane? Huyu aliye karibu na wewe chukuliana naye. Huyo mama yako mwenye hasira, baba yako mwenye hasira, chukuliana naye. Alafu kisha samehe kwa yote aliyokutenda. Najua umetendwa mengi sana. Nikikuruhusu uyatafakari utaanza kulia. Jumanne iliyopita tulikuwa tuna ibada. Nilifundisha somo hili lakini sikuingia kwa ndani. Nilienea juu juu. Watu walilia machozi wakiachilia mizigo yao. Haleluya.
Amen.
Watu walifunguliwa. Kuna nguvu kwenye msamaha. Msamaha unarudisha vitu vilivyoharibika.
Amen.
Usiwe mjeuri, mwenye kiburi kwa mume wako au mke wako. Unapomkosea muombe msamaha. Watu wengine wana tabia ya kuweka makosa kwa watu wengine. Amekosea, hakubali kwamba amekosea. Ukimuuliza, mbona umekosea Daniel? Anasema hapana, sio kosa langu, ni kosa la mzee wa kanisa. Wakati kosa limeonekana ni la kwako, kwa nini usiseme tu naomba niwie radhi, nisamehe, nimekosa? Ukiangalia upande wa Biblia, ukiangalia Daudi, kwenye uongozi wa Daudi na uongozi wa Sauli, vitu viwili tofauti. Sauli alikuwa akiitwa na manabii na kuulizwa. Sauli alikuwa mfalme, unakuta ametenda kosa. Manabii wanapomuita kumhoji, kwa nini umefanya hivi? Yeye siku zote alikuwa anasema ni watu. Tunapoendelea, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 20. Mathayo 18 21 mpaka 22. Anasemaje?
Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Ndipo Petro akamjibu Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba?
Je, hata mara saba?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini.
Yesu akamjibu, sikuambii hata mara saba, bali hata saba, hata saba, hata saba, hata saba.
Mara sabini. Mara sabini. Mara sabini.
Yule aliyekukosea amekukosea mara ngapi? Mara ngapi amekukosea? Huyo mume wako mara ngapi amekukosea? Mke wako mara ngapi amekukosea? Majirani mara ngapi wamekukosea? Hapa kanisani mara ngapi wamekukosea? Mara. Usianze kuhesabu kwamba sasa yatosha, nimemsamehe na kutosha, sasa hivi lazima nichukulie hatua mkononi. Bado unatakiwa kusamehe.
Amen.
Wewe ukiingia kwenye ulimwengu anza kuhesabu makosa tuliyomtendea Mungu imezidi mara 1000, imezidi hata ile mara 7 70, lakini bado Mungu anatusamehe mpaka leo, mpaka leo. Kuto kusamehe ni mtego wa kishetani. Unaposhindwa kusamehe mwenzako, ina maana upo kifungoni.
Msaada. Kwa maana shetani anajua ya kwamba usiposamehe umetenganishwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu huwezi usamehe. Kama hausamehe, ina maana kwamba umetenganishwa na Mungu. Wewe utakuja kuomba, utakuja utaomboleza, utaimba, utasifu, utaabudu, utafunga hata siku 48 kavu mchana na usiku. Mungu anaziba masikio, anasema ni kelele. Kwa sababu mbona umembeba yule moyoni mwako, hutaki kumsamehe, halafu mimi sasa nikufanyeje? Ukiangalia pale tunaposema Baba yetu aliye mbinguni, Mathayo 6 amesema tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanao tukosea.
Kosea.
Msamaha kwa wale waliotukosea.
Amen.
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 Andika matunda yanayozaa kwa kutokusamehe. Kutokusamehe kunazaa namba 1, chuki. Sema chuki.
Chuki.
Sema chuki.
Chuki.
Sema tena chuki.
Chuki.
Mtu ambaye hataki kusamehe anakuwa anamchukia yule ambaye hajamsamehe. Akimwona anaona hasira moyoni mwake, chuki inazaa kwa sababu ya kutokusamehe. Na angalia Biblia inavyosema kwa ajili ya chuki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 anasemaje? Amchukiaye mwenzake ni muuaji. Wangapi mmewaua kwa kuwachukia? Wengi Wengi tumewaua kwa kuwachukia. Kwa sababu ya kutokusamehe kumezaa chuki. Ukimwona huyu naye siafe tu hata kesho, kwa sababu haujamsamehe, chuki imezalishwa pale. Haleluya.
Amen.
Unayemchukia alikukosea kitu gani? Alikukosea kitu gani? Kwa nini usimwache? Kwa nini usimsamehe? Na wewe unachukizwa au unachukiwa kwa sababu ya yale uliyatenda mabaya. Basi ukitambua hilo, nenda omba msamaha ili kufuta ile chuki. Kitu gani? Tafakari. Tafakari. Usiogope, tafakari, nimekupa muda, tafakari. Oh, shirabaya. Keria mama kasi. Keria mama robo shira mandala boko shita. Eribaya borobo sheribaya. Seketeleria mama robo ndele kariba. Tafakari uliotendwa. Umetendwa mengi mabaya. Wamekutendea mabaya kweli. Tukiangalia ni kweli ni mabaya, tunayaona ni mabaya. Haya, wale majirani zako wamekutenda mabaya kweli. Wamekuwa wakikusema vibaya kila mahali. Wamekunyanyasa, wamekusengenya. Tafakari, tafakari. Orika ya baboshi. Sikaria baboro bashi alabokota. Eria bamaromo seketele bambia. Taja majina yao. Fulani fulani na kuachilia. Ninakusamehe. Ninakusamehe. Taja majina yao. Ninakusamehe. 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 Taja majina yao. Taja majina yao. Seke mata. Seria baboshe keteleria baba.
Wote ninawasamehe kwa jina la Yesu.
Taja majina yao. Na wasamehe walionikosea wote.
Ninawasamehe wote, ninawasamehe
Na wasamehe walionitenda vibaya.
wote,
Walionisengenya na wasamehe. Walionisengenya na wasamehe.
ninawasamehe,
Oria basheria babangorobosh.
ninawasamehe kutoka moyoni.
Sikareba yobo shinda la boko.
Ninawasamehe
Rekete sikaria bobo.
wote, wote mlionitenda, wote,
Ninawasamehe Bwana, nawasamehe.
wote
Walionikosea na wasamehe.
mliosamehe,
Eseria bokoreba. Samehe mume wangu, na msamehe mke wangu, na wasamehe waliotenda mabaya.
ninawasamehe wote,
Ninawasamehe wote na waachilia. Na wasamehe wote na waachilia.
ninawasamehe wote,
Aya boroba yeneria. Reketeleria bobo shinda roboshe.
ninawasamehe
Rakaboyo menderia bamanda.
wote
Keria bamanda roboshe.
kweli,
Baba na wasamehe. Jehova na wasamehe. Omba kutoka rohoni, achilia watoke Baba, ninawasamehe Bwana wale wote walionikosea, nawasamehe. Nawaachilia Baba mchana wa leo, nawaachilia Jehova Shama. Oh, yakaleba yabo, ondoa chuki iliyoko ndani yangu iliyozalishwa na kutokusamehe. Ondoa hasira iliyoko ndani yangu Bwana kuhusu yule aliyenikosea. Ondoa hiyo hasira e Bwana, ondoa hasira, ondoa chuki ndani yangu katika jina la Yesu. Ondoa roho ya kulipiza visasi.
Ninawasamehe wote walionikosea, ninawasamehe wote kuanzia leo, samehe wote. Ninawasamehe wote. Eliabamanda, achilia kabisa, omba, watoe moyoni mwako, hawastahili kukaa moyoni mwako, watoe moyoni mwako, usiwabebe tena, yatosha. Haijalishi walikukosea kitu gani, walikutenda jambo gani, waachilie, waachilie, waachilie. Kama unasikia kulia kwa sababu ya uchungu, lia, kwa maana leo ni mwisho, hautakumbuka tena ya kale. Orobaya Ezekabo Ekeliabamanda Ezeketeleba, wamimine, watoe moyoni mwako, usiwabebe, usiwabebe, usiwabebe.
Ukawe nami nikiwa na furaha Bwana, katika mwaka huu nikawe na furaha Jehova, katika mwaka huu nikawe na mafanikio ya Bwana, katika mwaka huu ukasimame na mimi katika huduma. Ninakusihi Mfalme wa amani ya Bwana, ninakusihi Mungu mwenye nguvu, utimize yote Jehova, kwa uweza na kwa mkono wako Bwana, achilia furaha ndani yangu, achilia furaha ndani ya familia yangu, achilia furaha ndani ya maisha yangu, achilia mafanikio katika kazi zangu, achilia mafanikio katika biashara zangu, achilia nguvu katika huduma yangu. Ninakusihi uwepo nami katika maisha yangu yote, ninakusihi unitangulie mbele Bwana, ninakusihi unishike kwa mkono wako, ninakusihi uniongoze Jehova. Bwana, ukatende jambo jipya, lile jambo ninalokuomba ukalitende Bwana, lile jambo ninalokuomba ukalitende Mfalme wa amani. Ninaomba mbele zako Mungu mwenye nguvu, ninaomba mbele zako Mfalme wa amani, ninaomba mbele zako Bwana Mungu wa majeshi, achilia furaha Bwana, achilia furaha Jehova Nisi, Ninaomba Jehova, saka ya ndani ninaomba furaha Bwana, ninaomba furaha Jehova, ninaomba furaha kutoka kwako, ninaomba mafanikio kutoka kwako, ninaomba mafanikio ninakuomba mafanikio Jehova, ninaomba huduma ninaomba
Gabrieli ameshuka na majibu yako. Gabrieli ameshuka na majibu yako. Omba kutoka rohoni.
Bwana ninaomba kutoka kwako Bwana, ninaomba kupitia jina lako, ninahitaji mafanikio kwa jina la Yesu, ninaomba mafanikio ndani ya maisha yangu, mafanikio ndani ya ndoa yangu, mafanikio ndani ya mzee wangu, e Bwana, ninaomba mafanikio mfalme wa amani, ninaomba mafanikio yakaongozwe na wewe, ninaomba mafanikio yako kwako Bwana, yale mafanikio yakatoe kwako Jehova, katika
Katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante.
Asante Jehova, asante mfalme wa amani, asante kwa ajili ya tena.
Mwambie Yesu asante.
Asante kwa kunipa mahitaji yangu e Bwana, ninakushukuru
Mwambie Yesu asante.
Karibu upokee muujiza na uponyaji katika kanisa la Shama Restoration
Nasema hapo hapo ndipo utafanikiwa.
linaloongozwa na mchungaji Ikupa Alexander pamoja na mtume na nabii Alexander. Huduma inapatikana jijini Arusha, Tanzania, Silent ya juu karibu na Freedom Lodge. Ratiba za ibada katikati ni mara tatu kwa wiki ambazo ni Jumanne kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni, mafundisho ya kibiblia. Pia kila siku za Alhamis kuna ushauri na maombezi na kuonana na mtumishi kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri, na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 hadi saa 12 kamili jioni, maombi ya vita. Huku siku ya Jumapili ni ibada kuu, huduma za maombezi, ushauri juu ya muujiza wako na kukombolewa kutoka katika nguvu za giza, inayoanza saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana.
Sema leo.
Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kufika kanisani, piga simu nambari 0753297601. Shama Restoration ni mwaka wa kuvuka mipaka. Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 3.
Kama jinsi Musa alipopasua bahari ya Shamu, na mimi napasua hayo matatizo yako, upite katikati, upite katikati.